Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Bwana, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga, ambapo kwa siku za hivi karibuni Engineer Hersi alionekana yupo huko nchini Morocco ambako Yanga wanataraji kwenda kuweka kambi kujiandaa na msimu ujao. Lakini kutokana na kwamba Engineer Hersi yupo huko, lakini huku masuala ya usajili yakiendelea. Wakati huo tukiwa Yanga tayari wameshakamilisha usajili wa Shabani Juma ambaye anakuja kujiunga na klabu ya Yanga msimu ujao. Na dhani hadi hivi sasa kile kinachoendelea hadi hivi sasa ni kwamba mshambuliaji Fiston Mayele kutoka katika klabu ya AS Vita amefunguka kuwa wiki ijayo atatua nchini kwa ajili ya kukamilisha usajili wake rasmi wa kujiunga na klabu ya Yanga akiwa sambamba na beki wa kulia Shabani Juma. Juma yeye ameshakamilisha usajili wake wa kujiunga na Yanga, huku Mayele yeye akibakisha baadhi ya mambo ili aweze kujiunga na timu hiyo. Unaona bwana, ndio hicho kinachoendelea kwamba huenda jamaa akatoa nchini ndani ya siku ngapi zijazo huko mbeleni. Lakini akizungumzia kuhusu mipango yake ya kujiunga na Yanga, Fiston Mayele amesema kuwa wiki ijayo anatarajia kutua nchini Tanzania kukamilisha usajili wake wa kujiunga na timu hiyo mara baada ya kusaini usajili mkataba wa awali wa miaka miwili. Na uongozi wa Yanga ambao tayari wameshatuma tiketi za kuja nchini akiongozana na Shabani Juma. Nimezungumza na mabosi wa Yanga tayari na wiki ijayo anatarajia kuja Tanzania kukamilisha taratibu zangu zote za usajili. Katika mkataba ule wa awali ambao tulikubaliana na Yanga ulikuwa ni wa miaka miwili na mambo mengine yatamalizika huko pindi nikifika. Kwa mjibu wa viongozi wa Yanga. Yanga wameniambia kuwa nitakuja Tanzania nikiwa na Shabani Juma wiki ijayo, na tayari wameshatuandalia tiketi zetu. Kuhusu mkataba wangu wa AS Vita ulishafikia ukingoni mwisho wa msimu huu, na sababu uliofanya nishindwe kuongeza mkataba pale ni kuwa na ofa nyingi ikiwemo ya Yanga ambayo imenivutia sana sana sana. Lakini hayo ndiyo maneno yake Fiston Mayele ambaye amezungumza kuhusiana na yeye kuelekea katika kujiunga na klabu ya Yanga, na hicho ndicho kinachoendelea kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia nikumbushe tu kwamba Fiston Mayele msimu huu akiwa na klabu ya AS Vita katika ligi kuu ya nchini DR Congo amefanikiwa kumaliza akiwa mfungaji namba 2 mara baada ya kufanikiwa kutupia kambani jumla ya mabao 13. Yanga wanakiri kwamba eneo kubwa linalowaangusha msimu huu kuhusu ubora wa timu yao ni basi ni eneo la ushambuliaji. Na sasa kuna mastraika watano, wakati kati ya hao wanataka wawili kuingia ndani ili kuvaa jezi za Michael Sarpong na Fiston Abdulrazaki walio mbioni kupewa mkono wa kwaheri. Uwezekano wa Yanga kuendelea na mastraika wao wawili ni mdogo sana kutokana na kushindwa kuwapa wanachotaka. Sasa ni kusaka watu wawili wa maana watakaowarudisha mabao msimu huu. Lakini usajili wa eneo hilo, mabosi wa juu wa klabu yao wana majina matano ya washambuliaji hatari ambao kati yao hao wawili lazima wavae uzi wa klabu hiyo. Nambari 1 ni Fiston Mayele ambaye nimetoka kuelezea huko nyuma kuhusiana na kile ambacho amekizungumza yeye mwenyewe. Jina la kwanza kubwa katika orodha ya washambuliaji hao ni Fiston Mayele ambaye msimu unaomalizika alisaidia AS Vita kuwa bingwa akifunga mabao 13 kwenye ligi akizidiwa mabao mawili tu na mfungaji Jean Baleke wa TP Mazembe. Lakini pia Mayele jina lake limpendekezwa na viungo wa Yanga Mukoko Tonombe na winga Tuisila Kisinda. Ana ubora wa kujua kufunga, ingawa Yanga itatakiwa kupambana kunasa saini yake kutokana na Vita kuwa ndio roho yao chini ya kocha Florent Ibenge ambaye naye kocha huyo amesadikika tayari ameshatimuka kunako klabu hiyo. Basi yupo huko nchini Morocco kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine ya kisoka. Florent Ibenge ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha AS Vita, lakini pia kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo. Lakini pia mchezaji mwingine ni Dake Kabangu, mshambuliaji mwingine aliye katika rada za Yanga ni Daka Kadima Kabangu, anayeshika nafasi ya 4 katika ufungaji katika ligi kuu DR Congo akiwa na mabao 9, akiwa na DC Motema Pembe, na ubora mkubwa wa Kabangu ni kufunga mabao ya vichwa, na msimu huu ameshafunga mabao ya namna hiyo 5. Lakini pia mchezaji mwingine Makibi Gibagubo, ya huyo ni mchezaji ambaye pia hayupo kwenye rada za Yanga. Inafikiria kurudi tena kwa Magibi Gibagubo, raia wa Ivory Coast, baada ya mawindo yao ya awali kukwama katika dirisha dogo la usajili kufuatia rais wa Wydad Casablanca kugomea dau la Yanga. Lakini Gibagubo kwa sasa baada ya kugoma kuendelea kuitumikia Wydad iliyogoma kumuuza Yanga na badala yake kutolewa kwa mkopo ndani ya klabu ya Al Tai ya Saudi Arabia, na huko ameshafunga mabao 10 katika mechi 8. Mwingine ni Makusu Mundele. Makusu Mundele, star mwingine ni Mkongo Jean Makusu Mundele ambaye sasa anatakiwa kurudi katika klabu yake ya AS Vita baada ya Orlando Pirates kukatisha mkataba wake wa mkopo, na hatua kubwa ni striker huyo kukosa mazoezi kwa muda akizidiwa na wenzake aliyowakuta baada ya kuvunjika mguu mwaka mmoja uliopita. Hapa tena Kisinda na Mkoko wampeleka jina la mshambuliaji huyu. Kwa sasa mabosi wao, wakati Kisinda akieleza kwamba anataka kuungana tena na Makusu katika msimu ambao waliifanyia kitu kibaya Simba wakicheza na ushirikiano na kuifunga mabao 5-0 pale jijini Kinshasa kwenye mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezaji wa mwisho ni Lazarus Kambole, striker Mzambia Lazarus Kambole ambaye naye huenda akaachwa na klabu ya Kaizer Chiefs, naye yumo katika hesabu za Yanga hasa baada ya kuisikia klabu yake inataka kumtoa. Na hiyo ndio story ambayo inahusu ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kile ambacho wanapaswa kukifanya ama wanataka kukifanya kuelekea msimu ujao. Nami jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram, jina langu natumia @Almanus. So mbaya, lakini cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata zile story mbalimbali, tetesi mbalimbali za usajili, kile ambacho kinaendelea. Kiwa dirisha la usajili limefunguliwa siku ya tarehe 19 ambapo vilabu vyote pressure joto katika vilabu hivyo kuelekea msimu ujao. Mambo ni haba, mambo ni hivi tu, mambo ni msukumo msukumo, mambo ni mkide mkide. Sasa nakwambia tu kwamba sina la ziada.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.